Nafasi hii na jukwaa hili kuwaambia wananchi wa Tanganyika, hasa ninyi vijana, fahamuni mlikotoka, fahamuni mlipo na mnakokwenda, lakini fahamuni nchi yetu imetoka wapi, fahamuni hapa ilipo, fahamuni na inakokwenda, lakini fahamuni nani wameitoa kuliko kuweko, wameifikisha hapa na wanakoipeleka. Usipomfahamu aliyeitoa nchi katika mikono ya utumwa, mikono ya ukoloni, unaweza usifahamu pia hapa imefikaje, unaweza usifahamu kule inakwendaje. Sasa katika nchi yetu wapo wachache sana ambao wamekuwa kibeza na wakitamani sana muungano usambaratike. Na muungano ukisambaratika, manake hatuna taifa tena linaloitwa Tanzania. Manake wanataka hata wimbo wa taifa tulio nao tusiwimbe tena. Wanataka hata bendera tulio nayo tusipeperushe tena. Sisi ni taifa huru kisiasa na tunaendelea kujikomboa kiuchumi, kwa sababu kiuchumi ni swala ambalo ni endelevu. Kila Mtanzania anayezaliwa lazima aingie kwenye majukumu ya kufanya kazi.
Maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano. Kwa kweli muungano wetu ni tunu yetu. Mambo makubwa sana tumeyaona. Tukianza kwa faida za muungano, tunaona maendeleo makubwa sana. Kwa mkoa wetu wa Katavi tumekuwa na maendeleo makubwa kwa sababu ya muungano. Kwanza amani. Tanzania tumekuwa watu wenye amani tulivu sana. Na tumekuwa tukipokea watu kutoka nchi mbalimbali wakikimbilia kwetu kwa sababu ya amani. Yote hiyo imeletwa na muungano. Pia maendeleo, tunapokuwa na maendeleo makubwa sana ukiangalia hasa barabara. Sasa hivi kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, yani ni masaa. Kutoka hapa kwenda Sumbawanga, kutoka hapa Katavi, wilaya ya Mpanda kwenda mpaka Sumbawanga ni masaa. Unaweza ukalala Mpanda, unaenda kunywa chai Sumbawanga. Yote ni maendeleo na yote ni maendeleo ndani ya muungano. Kwa kweli muungano wetu umekuwa umetuletea vitu vikubwa sana.
Na amani hii tulionayo, tunatazama kila baada ya muda watu wanakaa na kujadili ni namna gani tunaweza tukaishi kwa pamoja kutokana na kabila zetu, kutokana na dini zetu, lakini tunakaa pamoja na tunaelewana. Lakini faida nyingine ya muungano ni maendeleo tunayoyapata. Tunayo maendeleo ambayo kimsingi ukiyatazama sasa hivi ni tofauti na ilivyokuwa nyuma. Lakini ukifuatilia makubaliano yale ya muungano yanaonesha kabisa ni namna gani sisi kama Watanzania tunatakiwa kuwa wamoja, ili mradi tu kile tutakachokuwa tunakifanya tukifanye kwa makubaliano. Kwa mfano, tunaposema kwamba tunahitaji kupata shule, basi tukubaliane kwamba ni lazima tuzijenge shule kwa mashirikiano. Tunahitaji kupata hospitali, lazima tujenge hospitali kwa mashirikiano. Kwa faida ziko nyingi za muungano, na kama tunaanza kuzielezea ina maana itachukua muda wa kutosha kuanzia muda huu mpaka jioni yake tukiwa tunaeleza faida za muungano.
Tanganyika na Zanzibar, kwa sababu Zanzibar tunaona ni eneo dogo ukilinganisha na Tanganyika. Sasa kwa kuweza kuungana, tunafanya kwanza wanakuwa na eneo kubwa sana. Kwa kitendo cha kuwa na eneo kubwa inasaidia kuhamasisha shughuli za uzalishaji za kimaendeleo, kwa sababu tunaona hata shughuli za uzalishaji kwa sababu wana eneo kubwa na eneo dogo, lakini sasa tunakuwa pamoja. Kwa kitendo cha kuwa pamoja, tunajua kabisa umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Na kingine hata shughuli za ulinzi na usalama. Kitendo cha kuwa na ulinzi na usalama kwa sababu ya muungano, unakuta kuanzia kule Zanzibar kote mpaka Tanganyika ambao sasa hivi imeungana na kuwa kitu kimoja na kuitwa Tanzania. Kwa hiyo unakuta hii mipaka yote inakuwa inalindwa kwa pamoja. Kwa hiyo unasababisha hata shughuli za kiulinzi na kiusalama zinazidi kuimarika. Na kadri shughuli za kiulinzi na usalama zinapozidi kuimarika, na ndivyo hata shughuli nzima sasa za uzalishaji mali zinaweza kuendelea, watu mnaishi kwa amani, mnaweza kuwa na uzalishaji na vitu kama hivyo.